Huduma.
Okay.
Kama
Huduma. Tuelewane vizuri.
Huduma.
Gadson anasema kama huduma, sio kama kazi.
Yaani tukisema kama kuna ulakini. Mimi uimbaji ni huduma.
Okay.
Yeah.
Na pengine sasa ziko changamoto mbalimbali ambazo by the way waimbaji mnakutana nazo sana. Changamoto zipi ambazo si changamoto ngumu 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 kwenye issue nzima ya uimbaji wa nyimbo za Injili ambazo tu umekutana nazo? Ziko nyingi na by the way najua. Lakini wewe tuelezee kwa uchache tuweze kuzijua. Kuna wengine wanataka kupona hapa na wanakufuatilia.
Ni kweli.
Ndio.
Changamoto zipo ambazo changamoto nimepitia mimi ni hizo unakuta kwamba mtu una nyimbo unatamani kurekodi hauna hela. Sawa? Unataka kushuti hauna hela kushutia.
Okay.
Kwa hiyo ni changamoto pia. Unaweza ukawa una hela ndogo, unaenda studio mtu anamwambia hela yako hii haitoshelezi kufanya kazi mahali hapa. Sawa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja wapo. Unatamani kufanya kazi lakini huna cha kutendea kazi. Kutendea kazi studio ni hela.
Okay.
Huwezi kaenda studio bila hela.
Na unaonaje pengine mziki wa Injili wa Tanzania kwa sasa, mwelekeo wake ulipotoka na mpaka sasa ulipo? Wako waimbaji mbalimbali ambao kwa sasa wanaingia sasa kwenye tasnia hii ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini wako watu ambao wanatamani pia waingie. Wanaona kama nyie mnafaidi pengine. Sasa wako ambao waasisi wa uimbaji wa nyimbo za Injili wapo na mpaka saizi wengine wapo, lakini wengine waisha staafu kuimba.
Kabisa.
Umeelewa? Sasa hemu mwelekeo wake unauonaje ikiwa wewe ndio mwimbaji wa nyimbo za Injili pia?
Uimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania umekuwa sana. Tunaposema umekuwa, yani waimbaji wamekuwa ni wengi.
Okay.
Ni wengi. Na kuna wengine wapo wanatamani kuingia, lakini ndio hiyo changamoto zinakuta hawana hela kuingia studio. Lakini uimbaji wa Tanzania umekuwa. Zamani tulikuwa tunaona tulikuwa na Boni Mwaitege, Rose Muhando, Bahati Bukuku, sawa.
Yes.
Lakini kina nani au Mwasongwe, si ndio? Lakini sasa hivi vijana wako wengi wanamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo uimbaji umeshakuwa. Zamani walikuwa ni wachache wanatuwakilisha, lakini sasa hivi ni wengi.
Unadhani waimbaji wengi wanasimama katika misingi imara au misingi ile ya uimbaji na utumishi kabisa, hawa vijana ambao wanachipukia kwenye uimbaji?
Hapo ndipo kuna changamoto. Hapo napo changamoto ipo. Wanapoona Boni Mwaitege zinapigwa nyimbo zake TV na nini, anasema na mimi sasa nifike huko. Wanapoona labda anaendesha gari, anasema jamaa akapata gari kwa ajili ya uimbaji. Sasa akapambana kwa kazi nyingine.
Yes.
Kwa hiyo waimbaji changamoto hizo kuwepo hapo, wanakimbilia wengine wanataka biashara. Biashara Au waonekane.
au waonekane. Wawe maarufu.
Awe maarufu. Sasa umaarufu kuliko Yesu ni nani? Yesu ndiye alikuwa maarufu peke yake. Mpaka leo jina lake tunalitangaza. Kwa hiyo tukifuata umaarufu kwenye uimbaji hatuwezi kutoboa.
Kitu gani ambacho nakumbuka kwa mara ya kwanza wakati unaingia studio? Kitu gani ambacho ni cha kukumbuka, yani I say ile tukio ambalo naingia tu kwenye studio siku ya kwanza ndo hey Mungu nisaidie na rekodi. Kitu gani ambacho yani huwezi kukisahau?
Siwezi kukisahau kwa sababu siku naingia studio nilikuwa na kidonda hiki hapa. Nilikuwa na kidonda hapa kwenye kidole, nilivunjika kidole hiki. Kwa hiyo ninaingia studio mimi ninaimba studio nina pio pio. Kwa hiyo ninaimba huko nina maumivu mengine na ninaugulia kwenye vidole vyangu. Unaona? Hiyo siwezi kuisahau kwa sababu ni changamoto ambayo niliiona. Kweli nimepewa ofa ya kuja kurekodi, sawa, lakini maumivu nilikuwa nayo ni makubwa. Na nimeenda na wimbo huo mmoja, nimepewa albamu nzima.
Okay.
Nifanye.
Okay.
Kwa hiyo nyimbo nyingine zilitokea pale pale. Nasoma Biblia, omba, utatoa omba. Simama, utatoa simama. Hivyo hivyo mpaka nimemaliza nyimbo.
Okay. Moja kati ya interview ambayo hutakiwi kuikosa mtazamaji, na tuko live hapa katika studio za Top Plus TV. Karibu sana. Kama ndio mara yako ya kwanza, basi mimi nikwambie tu kwamba huu ni wakati mzuri katika kipindi hiki cha Studio Talks. Ni kipindi bora kabisa ambacho basi kitakufanya ujisikie kuwa na amani kweli kweli siku zote za maisha yako, tunasema hivyo. Lakini kubwa zaidi, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Top Plus TV kwenye YouTube, Facebook na Instagram, utatupata kwa uzuri kabisa. GADSON MWEDIPANDO.
Yeah.
Moja kitu ambacho natamani sana kukisikia kutoka kwako, ushirikiano wako wewe uko vipi na makanisa pamoja na vikundi mbalimbali?